Now, as one way to tackle the high electricity bill of more than 1 billion shillings annually, the Kiambu County government is using solar for its security street lights. Now, while launching the program known as Angaza Kiambu in Thika, Kiambu Governor Kimani Wamatangi noted that the county government has been spending more than 1 billion shillings to pay for electricity. Now, traders in the streets of Thika Township, Hospital, Kamenu, Ngoliba and Gatuayaga have embraced the plan, saying it will enable them add more hours into their businesses.
Kung'aa na kupaa juu hata zaidi.
Nikiingia kwa ofisi nimepata kila governor alikuwa mbele yangu. Bill ya stima hii county tumekuwa tunalipa 700 million per year. Tuko pamoja? Alafu ukikuja hapa unasikia hakuna madawa Makongeni hospitali. Ukiuliza hakuna hospitali hata level 5. Hakuna dawa hata level 5. Ukitembea kwa wazungu wenye wanatuuzia hii mataa na hiyo ingine, kwao wenyewe wanatukopesha pesa na wanaweka hii ya sola, sisi wanataka tununue ile ya kulipia. Nikauliza, kwani sisi ni wajinga namna gani? Hii taa iko na guarantee ya miaka 10. Hii taa ikiwekwa hapo hakuna mtu anakuja kuzima ama kuwakisha.
Hii mataa itatusaidia sana, sababu mbele ya kuwa na hii mataa kulikuwa na wizi mingi sana hapa Magogoni. Waizi walikuwa wanatembea wanajificha sababu kulikuwa na giza, lakini sasa tumefurahia sana kwa sababu hakuna wizi itakuwa hapa.
In this first phase of installation, we will be installing a total of 4,000 lights in all the 60 wards of Kiambu County. And we've started in Thika Sub-County, where we've managed to carry out the launch today. And the installations are ongoing in all the other 60 wards of Kiambu County.